Kwa sasa labda nitoe taarifa kwenye kikao hiki. Tulikuwa tuna watu zaidi ya 498 kwenye kambi ambao tumewahifadhi. Watu wameendelea kupungua kutokana na hali inavyoendelea. Sasa hivi tumebakia na watu 129 mpaka taarifa ya jana. Kwa hiyo kama maelekezo ya Waziri Mkuu alivyosema, tutafanya kambi ile ya miezi mitatu. Yawezekana hata kabla ya miezi mitatu tutakuwa tumeifunga, ili tuendelee na majukumu mengine ya kujenga taifa. Na wale wananchi wanatakiwa waende wakaendelee kupokea mbegu, waendelee na shughuli za kilimo. Hali haikuwa nzuri sana, lakini kwa sasa hali inaendelea vizuri na wananchi wengi wanaendelea na shughuli zao. Lakini napenda kutumia fursa hii kutoa taarifa ya upokeaji wa mbegu. Mheshimiwa Waziri alikabidhi fedha kwangu hadharani zaidi ya milioni 50, lakini baadaye akapata kutoka kwa wadau wa Rufiji wanaoishi nje milioni 13 na laki saba. Nilinunua mbegu zote. Narudia tena, nilinunua mbegu zote na tulianza kuzigawa kuanzia kata ya Mwaseni, Kipujila, Ngolongo. Nafikiri madiwani wa kata hizo wanaweza kawa ni mashahidi, si ndio? Kwa hiyo zile fedha zilikuwepo, hazikuibiwa, hazikuliwa. Tulinunua mbegu zote kwa mujibu wa fedha iliyokuwepo. Lakini lazima niendelee kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo ameendelea nayo. Tulifanya tathmini mahitaji ya mbegu kwa kaya 18,000 na point hivi, ambazo kulingana na takwimu tulionayo wa kaya ambazo zinashughulisha na kilimo tulipata 18,000 na point, ambao tuliona fedha ambazo zinahitajika kununua mbegu at least kila kaya ipate kilo 2 zilikuwa zaidi ya milioni 200 na zaidi ya milioni 200 na point. Jukumu hilo Mheshimiwa mbunge aliamua kulibeba, naomba tumpongeze. Na mbegu zote zitafika, na zikifika nitazifikisha sehemu husika kama ambavyo imeelekezwa. Anachukua fursa hii kushukuru kwamba jana tumepokea mzigo mwingine wa mbegu. Afisa kilimo atakuwa shahidi, si ndio? Ambayo tumeshasambaza kwenye kata ya Chumbi, Mbwala, Ikwiriri, Umwe, Mgomba, ambazo kesho tutafanya tukio kubwa tukishirikiana na CRDB ambao wamekuwa wadau pia ugawaji wa hizo mbegu.